Vile mnijuavyo naitwa Heart of Lion. Hii ni jambo la uchungu na ni jambo la huzuni kupoteza wanafunzi 17 pale Nyeri, ambayo watoto wameungulia kwenye shule.
Sauti. Simama tu hapo kando yake amalize. Simama tu akimaliza utaongea.
Sisi tunauliza, hii ni Kenya gani tunaishi? Tukiangalia, yani inakuwa ni mikasa ya moto, tunashindwa ni stima ama maprincipal ndo wameingia kwa devil worshippers.
Spika ako wapi? Ameenda wapi spika?
Maana sasa hii ukiangalia nchi ya Kenya imekuwa si mapastors wana sacrifice washirika, si mashule, maprincipal wana sacrifice wanafunzi.
Tuende tukarekodie huko juu.
Tumeshindwa kuelewa tunaishi nchi gani, na sisi hatutaki kufichwa, tunataka tuambiwe ukweli, ni nini inaendelea.
Eh? Alikataa? Si tunaendaga. Lakini kelele iko hapa na hakuna mic.
Hawa watoto imepatikanaje wameungua ndani ya shule pale? Hiyo kitu inauma na inauma ni zaidi sana. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, serikali ianze uchunguzi, ijulikane ni nini imesababisha tumepoteza wanafunzi 17 wenye wameungua ndani ya shule. Kwani hizi shule ni shule gani hizi? Tukiangalia kuna miaka iliyopita watoto walikuwa wanakufa mashuleni, mashule zilikuwa zinachomeka, unapata wanafunzi wanakufa, unapata maajali, wanafunzi wanakufa. Msikuja kutuambia ni ajali ya moto. Nyinyi ma principals wa mashule mumeingia katika uabudu wa mashetani, munatoa watoto sacrifice. Hiyo ni kitu yenye iko. Unapata driver amebeba tu wanafunzi wanaenda maybe hizi mambo na sports, unapata ajali imepatikana kwa barabara, watoto wetu wanakufa na wanakufa. Ushetani imeingia katika taifa la Kenya, ushetani imeingia kwa madomu, imeingia kwa mashule, imeingia kwa makanisa, imeingia sijui wapi. Yaani watu wamekuwa ni kuabudu tu mashetani. Sisi tunakataa kabisa, tunasema lazima serikali isimame ianze kufanya uchunguzi. Mbona watoto wanakufa? Hizi ni vipawa vya kesho, hawa ni viongozi wa kesho. Hawa wenye wamekufa 17 hapa kuna magavana, kuna maseneta, kuna president, kuna ma women rep wameshaaga. Mnakuja kusema ni moto. Don't lie to us bana, tumeshachoka. Maana ukiangalia saa hii ati Kenya watu wanakimbilia kukuwa matajiri. Hii ni kitu inauma sana, inauma sana. Na sisi tunasema wazazi wenye wamepoteza hawa watoto, mujitokeze, mujitokeze. Hatutakubali ati tukue tunaona mikasa ati ni mikasa. Tutakuwa tunafungwa macho, mnatuweka udongo kwa macho. Saa ile mna sacrifice watoto wa watu. Hizi mashule unakuja unapata yani masacrifice ndio ziko katika taifa letu. Tutaishi hivyo, tutaishi hivyo. Ukiangalia wachungaji sasa hivi wanatembea juu ya magari kama unafikiri ni ma MP, unafikiri ni magavana. Ni mambo na ushetani tu, ni mambo na ushetani. Tunakataa sisi, hatutaki kuwekwa udongo kwa macho. Lazima ukweli ujitokeze na tunataka haki itendeke. Hawa watoto 17 wenye wamekufa kwa mkasa wa moto, tunataka tuambiwe ukweli, ni nini ilitendeka, na huyo principal wa hiyo shule achukuliwe hatua iliyo kali sana. Hiyo ndo tunasema hivyo. Wananyeri, mjitokeze, kina mama na kina baba, muingie kwa street, tunataka tujue. Tukiangalia pia Meru ni vile vile. Sisi tunasema hivi, tutasimama na haki, tutasimama kutetea Wakenya, tutasimama kutetea mama zetu, tutasimama kutetea ndugu zetu. Hatutaki ile kitu ati kila wakati tunasikia mara ajali, watu walikufa kwa ajali, lakini tunasikianga investigation still going on. That's a song of a Kenyans. Investigation still going on. Itabaki tu hivyo. Come here, come here. Tunasema hivi, saa hii tunataka tuambie ukweli. Hizi mikasa zimeanza hivi. Tunasema Minister of Interior atumane.
Uchunguzi uanze, tunataka tujue, maana tumechoka kila siku kukuwa tunaambiwanga tu tunaambiwanga. Hii wimbo ya kila siku inachosha, imetuchosha, ni uchungu sana. Hivi majuzi ukiangalia, tumepoteza ndugu zetu na dada zetu hapa Kware, walipatikana kwa magunia. Mpaka saa hii investigation still going on. That's a song of a Kenyans. That's a song of government. Tutakuwa tunaishingi hivyo, tunafunikwa macho. Saa hii tunasema hivi, tumejitokeza na tunataka tujue ukweli, na ukweli utaweka watu uhuru. Hii ni mchezo ambayo tunaona sana hati hapa Kenya imekuanga ni kama competition ya kukuwa matajiri. Hati ukitaka tajiri unaanza tu kuona mambo na ushetani, mambo na ushetani. Mimi sitachoka kusema ushetani imeingia katika hii taifa na imeingia, na si ati ni wachungaji wote ni mashetani. Kuna wale hata ukiangalia tu mapete, unaona zile mapete wanavaa, unawaona the way wanaongea, wanajirepresent, unaona tu kweli huyu mtu si mtu mzuri. Sasa hii wacha nikuambie, ukiangalia kwanza hizi maushuhuda zimekuja nyingi, unakuja unapata, yani siku hizi ushuhuda imekuwa ni biashara, eh? Enda ulete watu ushuhuda itolewe, hiyo ni biashara. Mimi nakumbuka wakati moja nimelelewa na shangazi yangu, alikuwa na kuku wengi sana. Wakati hawa kuku ulikuwa mkichoka na mboga, anasema finyeni moja mkule. Kwa hivyo unakuja unapata saa hii imekuwa ni utoe ushuhuda, muende mtoe watu nje mkilete, eh? Hao wenye wako desperate, hao ndo wanakuja wanafanywa nini? Sacrifice. Sisi tunasema Bwana, mashetani ambayo yameingia kwa taifa letu tutapambana nayo. Hatutakubali kitu kama hiyo. Ndugu zetu wakufenge tu violela, wengine si ajali. Sasa watoto wadogo, watoto wa shule wenye mnaua ndoto, mumekuwa mafarao, mnaanza kuua ndoto za watoto. Mnataka nchi iende wapi? Na serikali nyinyi mnaangalia tu, mnataka nchi iishe. Hizi ndoto mnataka ziishe. Tumekataa sasa, tunasema mbele ni mbele, na tutang'ang'ana mpaka tunataka tujue ni nini inaendelea katika taifa letu. Hawa ndo viongozi wa kesho. Tayari wameshachukuliwa uhai wao, hawako tena. Wazazi wao wataenda kudai wapi? Mochari zimejaa maiti. Tunauliza, hii mambo ni mpaka lini? Ni mpaka lini? Wachungaji wenye wanahusika na mambo na ushetani wakishaingia pale, maana Kenya wanasema money is the power. As long as you have money, you have power in Kenya. Unaenda unatoa, unarudi kwa nyumba. Sisi tunasema hivi, serikali, tunataka ukweli ujitokeze na tujue ni nini inaendelea kwa taifa letu. Tumechoka na vifo vya kila mara, tumechoka na vifo vya watoto wetu, ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, si maajali wanakufa. Unapata tu shetani ndio iko kwa taifa letu. We are tired. We are tired. Na tumeshachoka na tunasema serikali, tunataka investigation ianze haraka sana. Mapasta wa mashetani tunataka wawekwe wazi. Maprincipal wa shule mashetani tunataka wawekwe wazi. As long as tu mtu anahusika na devil worshippers, hata kama ni mwimbaji awekwe wazi. Sasa hii tumesema tuta spare. You spare the rod, you spoil the child. Na hiyo tumekataa. Tumekataa, tunasema serikali investigation ianze.